SGR tunaiona.
Pause. Hatupoje ofisini. I'm working.
Tuko ofisi ambayo ni rasmi.
Bi ofisi yangu Johari Rotana mzee. Vipi, usinichukulie poa bwana.
Ala.
Mimi ni 5 star. Sijui unaelewa.
Haro, mbona unaleta mambo ma attitude bwana? Unaleta attitude to this conversation. Tuko naye bwana, sorry. Tuko naye mkurugenzi masoko wa Johari Rotana Dar es Salaam, anaitwa Bridget Alfred. Bridget, karibu tena.
Asante. Been fun.
Leo tuko, it's been very fun. Tulikuwa pale Club Rotana juu kabisa.
A lot. Yes.
Now tumeshuka ghorofa ya 8. I can see a swimming pool, ile infinity pool. Unajua ile infinity ambayo ukikaa pembeni hapo unaona kama vile maji yanamwagika pembeni ya hoteli.
Oh yeah.
This space inatumika, inaitwa kwanza inaitwa nini? Ina kwa ajili ya vitu gani labda?
Ghorofa ya 8 hapo.
Okay, so hapa tuko ghorofa ya 8 ambayo ni recreation area yetu. Kwa hiyo tuna gym ambayo ipo wazi masaa 24 kwa ajili ya wateja wetu, wageni wetu wanaolala hotelini. Pia tuna infinity outdoor pool ambao pia ni kwa ajili ya wageni wetu, na pia ndo hapa kulipo Hamilton's Gastropub. Our beloved Hamilton's Gastropub. Kwa hiyo hapa ni Hamilton's inafunguliwa saa 10 mpaka saa 7 au saa 8 usiku. Na Ijumaa huwa tuna DJ, so karibuni Evans.
Thank you very much.
Kesho hiyo.
Kesho.
All right.
Yes.
Sisi kwa muziki ndio wenyewe. Au kuna live band wakati mwingine hapa?
Yes, huwa tuna DJ au live band, lakini kila Ijumaa huwa kuna entertainment.
Hizo portions za Hamiltons tutakuja kuzishuhudia live.
Nimekualika mara nyingi Evans.
Black burger nini? Black?
Chili Black Burger.
Pilipili sili, lakini nitakuja kwa Asante sana.
Tutakutolea. Ndo hospitality.
Tunazungumzia hicho hicho. Sasa this is quite interesting space. Yani hapo kuna sehemu ya ndani na sehemu ya nje.
Yes. Yeah, so unaweza ukae ndani kwa ajili ya kula, lakini pia watu wengi sasa hivi wana prefer kukaa nje. Tumepa renovate, kuna deck, kuna actually hizi feni zimetoka Uarabuni, Dubai. Ni zinaweza kupunguza temperature, inaweza iwe temperature ni degree 30 lakini inashusha temperature kwa hadi degree 15.
Na ziangalie ni kubwa.
Kwa hiyo kuna kibaridi fulani
Wow.
Na huko nje.
hivi na huko nje.
Kwa hiyo ni feni yenye AC.
Kuna mafeni yenye AC pembeni, lakini haya ya juu ni makubwa, ni 3 meters long, kwa hiyo pana upepo yani mzuri.
Kama umewahi kuangalia katuni ya Despicable Me, kuna kile kijeti chake ambacho jamaa anatumiaga ile, basi ndio hivi VAC vya nje viko vile vile.
Nilikuwa nataka niulize hivi vidude vyeupe naona viko vinne, si vitatu hapa.
Oh, yeah.
Ni vinne ya. Ni nini? Kumbe ni AC ya nje.
Ni AC ya nje, yes.
Wow.
Umewahi kusikia teknolojia hiyo, AC ya nje? Na hizi hapa feni za hapa ni zile feni za mapanga sita.
Afu zina AC vile vile.
Yaani zenyewe zinapoza sana.
Kyela akirudi Bukuku huko, mtakoma, mtakoma.
Mi kwetu Tukuyu bwana, kuna tofauti.
Tukuyu ni Tukuyu. Mimi najua Wanyakyusa wote wanatokea Kyela. Mbeya kubwa kumbe.
Kila unaongea sana. Kwa sababu ya mchele. Sisi tunaongea sana kwa ajili ya ndizi. Jamani, this is Hotel Rotana.
Yeah.
Hapo chini kwenye lobby nakumbuka. The rates, mimi I was actually quite surprised kwamba rates sio mbaya, ingawa ni 5-star establishment, sio kubwa kama nilivyotarajia. Like a coffee, it's like 5,000 shillings kwa kahawa.
6,000, yes?
6,000.
Yeah.
Something like that. Yeah, it wasn't like too high.
Yeah, sio, it's not too high, it's not too low, you know, kwanza unapata value for money, unaelewa? Kwa hiyo, you sit somewhere, mandhari ni mazuri, coffee ni nzuri, it's actually na sio zile coffee zile za packet sijui zile, yeah, it's freshly brewed coffee, so yeah, freshly ground coffee, so it's good.
Freshly ground.
Lakini pia kwenye rates pia za chumbani ni affordable kwa kiasi chake. Of course kuna hicho zinaanzia hizo kama nilivyosema chini kabisa dola 240 na kwenda juu. Kuna chumba cha dola 5,000.
Hapo sasa tuangalie kwanza dola 5,000 kwa hela za kimatumbi, hizo ni milioni 12 kasoro hivi
Hiyo ni
Yes.
fulani hivi
kwa siku, kwa mwezi.
Yeah. Kwa siku.
kwa siku. Kuna nini kule?
Yeah.
Kuna mtu
Hicho ndo presidential royal suite kwa watu
Wakubwa, wazito wazito wale.
ambao huwa haulizi bei, wanachanja.
wakubwa wazito wakija. Au, yeah.
Sisi tunawaambia ngapi
Lakini pia mbona unajua pia kuna Watanzania wengine wanakuja, unajua.
kweli?
Yeah.
Yeah.
Imagine una mpenzi wako unampenda sana, unamwambia baby I'm going to surprise you, and then unakuja hapa Johari Rotana Dar es Salaam.
Yeah.
I don't know what floor it is. Is it top floor?
Yes, floor 28.
Top floor, the best view in the whole of the hotel.
Yes.
Alafu vyumba vingapi mule ndani?
Viwili. Yeah.
Viwili vya kulala.
Yeah, viwili.
Ehe.
Kwa mapenzi ya Kitanzania, pale ndipo utakapoulizwa umefanya nini? Why unanihonga nini? Ya, umeharibu kitu gani? Sio bure.
Eti birthday. Kuna kitu niambie.
Kuna kitu umefanya, sio bure.
Wow, but that's good to know kwamba at least kuna presidential suite, hata Watanzania wa kawaida wanakuja kama kawaida.
Yeah, it's wewe tu mtu preference yako, unataka kumspoil mtu, unataka kujispoil mwenyewe, why not? Once in a while.
Very true by the way. Eh? Mimi naomba niulize kuhusiana na huduma kwa ndani kwamba ili kupata wahudumu bora, I know kuna issue inaitwa ongoing training.
Yes.
Kuna kitu gani kinafanyika na hoteli ambapo labda yaani unaboresha uwezo au wigo wa kutoa huduma nzuri wafanyakazi?
Yeah. Kwa sisi tuna invest sana kwenye training kama ulivyosema, kuna ongoing training. Tuna department kabisa ya learning and development ambayo ni kwa ajili ya wafanyakazi wetu kuboresha huduma zao kila siku. Yes. So mfanyakazi akija Rotana anapelekwa through orientation, unafundishwa jinsi ya ku offer the best service. Na pia unajua kutoa service nzuri lazima pia mtu uwe katika environment nzuri ya kufanya kazi. Kama hivyo umesema mtu anakuja na kisirani nini, work environment sio nzuri, lakini pia sisi kupitia Rotana Life, sisi motto yetu ni Rotana Life. Yes, hii Rotana Life ni kuboresha, kumfanya mtu afeel kwamba tumemthamini wageni wetu pia na wafanyakazi wenzetu. Yes, kwa hiyo na sisi pia tunajaribu ku make sure kwamba wafanyakazi wetu wako katika mazingira ya kufanya kazi ambayo ni salama, ni bora, ambayo wanakuwa. Actually sisi kuna policy ya Rotana, ukishafanya kazi kwa miaka kadhaa unapata opportunity ya kwenda Uarabuni kwenye hoteli zetu nyingine ili uendelee kuboreshwa training.
Mashallah.
Yes, na yes, tunataka kukuza hospitality sector
Basi ni vema.
Yes.
Tanzania kwa ku-offer training ambayo inawanoa watoa huduma so we can be a country that is leading in hospitality.
Siri ya huduma bora ni nini? Kama mwana Rotana, Rotana Life, sera zenu kuhusu huduma bora ni zipi hasa?
Yes, sisi tunasema you have to have a smiling face. Unajua sura ya tabasamu kuanzia mlinzi wetu mpaka wa guest services wetu katika lobby, you are greeted with a smile.
Sura na tabasamu muda wote.
Unajua mtu akikupa tabasamu nzuri, yani hata kama una stress yote, you say, "Oh, okay, wow." At least siku inabadilika. Lakini ni pia ile ni yeah, sio
Usina sura ya polisi, kwa maana kwamba usina sura ngumu ya kazi.
yes, you have to be welcoming, unaongelesha wateja vizuri, na pia just kutake ile responsibility.
Ehe.
Unajua ukiwa na pride ya kazi yako inakuwa reflected katika service. So we empower our people. Ukiempower watu wao wakijifeel like, okay, this is not just a workplace, lakini na responsibility ku make sure kwamba I do my best, it reflects kwenye service.
Mlipitia kipindi kigumu, in fact ni wote tulipitia kipindi kigumu, lakini industry ya hotel ilipigwa sana. Watalii yani walipungua sana kwa Tanzania hii, na hoteli zingine zikalazimika kabisa kuacha kufanya kazi kwanza.
Funga.
Na nafikiri na hapa kidogo lakini how was the, yani mlikuwa treated vipi wakati huo kama wafanyakazi?
Yes. Ah, okay. So actually sisi ni moja ya hoteli ambayo tumechukua sana muda kufungua, wa close kwa takriban miaka 2. Tumefungua tu June, tarehe 1 mwezi wa 6 mwezi uliopita. Lakini Rotana has taken care of us kwa kweli. Tulivyofunga bado tuliendelea kulipwa, ambao wengi wetu tuliofanikiwa kubaki tulikuwa bado tunalipwa mishahara, na pia tuliwapa priority wale watu wetu wa zamani. So tulivyofungua tuliwa promise kwamba tukifungua tena hoteli nyie ndo mna priority katika hiring. So tulivyofungua actually tumerudi na 90% ya timu yetu. Wengine of course wamepata opportunity kama 50 hivi wameenda Uarabuni kwenye Rotana nyingine.
Wow.
Yes, na 90% wamerudi. So that shows that we take care of our people because it's been 2 years lakini watu bado wamerudi. 90%, it's a big number. Yeah.
Na sasa hivi unajua issue ya ajira ni front and center Katika sera za serikali. Hata kuita watu kutoka nchi za nje kuangalia Tanzania iliyopo ni kwamba itasaidia tasnia nzima ya utalii, huduma na kadhalika. Unavyomchukua mtu kwa ajili ya kufanya labda internship, amemaliza chuo, amesoma hapa nini Tanzania inaitwa nini?
NCT.
And National College of Tourism na sehemu zingine, taasisi mbalimbali za utalii na huduma au ukarimu.
College of Tourism. Yes. Yeah.
Sasa nyinyi mnaangalia kitu gani kwa mtu kabla ya kusema huyu tunahitaji abaki zaidi? What do you look for, na sehemu gani ambayo unahisi kwamba watu wanakoseaga wakati wa kufanya internship?
Ah, okay. For us tunaangalia attitude. Unajua actually hatuangalii mtu una experience ya miaka 10 kwenye hoteli ndo tunakuchukua. Tunaangalia attitude yako because yeah, tunaangalia mtazamo wako, personality yako.
Mtazamo wako.
But because wewe ni mtu ambaye yuko karibu na wateja lazima awe na personality ambayo iko inviting. Unaelewa, hatutaki mtu, sio lazima uwe na miaka mingi ya experience. Maanake ukija hapa tunakutrain from scratch. Kutoka, yani training yako yote unaisahau ya zamani, tunakutrain, tuna invest in training. So kwenye internship actually tunachukua sana interns wengi hapa. Kuna opportunities za internship, so karibuni kwa kuleta maombi. Yeah, na I think kwa mimi niseme kwamba mtu ukija kwenye interview, put your best foot forward personality wise. Unajua unauliza wewe ukiuliza so who are you? Unasema naitwa so and so na miaka ya so and so, lakini that's a opportunity kuongelea who you are, what is your character, you know?
Naomba ujibu kwa mfano. I'm asking now the director of marketing hapa Johari Rotana Hotel, Bridget Alfred, wewe ni nani?
Okay. Mimi ni mtu mkarimu. Mimi ni mtu naipenda watu, ninapenda watu ambao wako karibu yangu, kufurahi, sipendi kuona mtu amesononeka, and I am somebody who is responsible, I take ownership, I like to learn from mistakes, and I'm open to learning.
Umeona alivyojibu? Eti who are you? Naitwa Mwatira Mwara, natokea Butiama kule Mara. Haijatosheleza.
Ah, uipati. Lakini tukumbushe tu kwamba bwana, usiku huu wa leo usikose kutazama kipindi cha Uchaguzi Express ambapo utajuzwa hatua kwa hatua kinachoendelea katika uchaguzi mkuu wa Kenya. Utapata kusikia ahadi za wagombea, utapata kusikia maoni ya wananchi wa Kenya na maandalizi ya uchaguzi huo. Ni leo saa 3 kamili usiku ndani ya EATV, usikose.
Bridget, upande wa infrastructure ya hoteli, kwanza naomba tuelekeze hapa tuko wapi, maanake unajua kuja hapa inabidi kuwe kuna masharti na vigezo kidogo. Unajua Dar es Salaam City Center kuna ma one way mengi, unaweza kupitiliza ukashangaa unatokea sehemu nyingine tofauti, ukatokea Tazara.
Yes.
Kwa hiyo naomba tueleze, yani how does someone get here?
Okay, so address yetu ni tupo Sokoine Drive, tunaangaliana na ferry ya Zanzibar. The easiest way ni kutumia Samora. Unatokea nani TPA unaingia Sokoine Drive. Yes, au unaweza kupitia Samora ukunje pale Salamander Tower, uingie Mansfield Street, ambapo mwendokasi inapita. Kuna barabara. Actually watu wengi hawajui kwamba pale magari pia yanapita. Ukiingia pale Mansfield Street unakuja straight.
Na ndio njia ambayo tulitumia sisi hapa.
Yes.
Inabidi uangalie sehemu ya mwendo kasi, inabidi uangalie kushoto na kulia kwanza.
Ehe.
Usiende kwamba ha, mbona parefu papa, piku ukapita ukashangaa mwendo kasi hii hapa.
Yeah.
Mimi ninachofanya by the way, mimi natumia tu Google.
Yeah, Google Maps.
Mwambie jamaa Google Maps wapi Rotana, Johari Rotana hii hapa. Best way unaweka post, itakwambia njia nzuri ya kupita ambayo imezingatia ma one way.
Yes.
Lakini vile vile kuhusu ya parking, mimi najua hoteli nyingi ambazo pazuri lakini parking iko limited. How's your parking hapa?
Yeah, okay. So tuna parking ya mbele na pia tuna floor 4 dedicated kwa ajili ya parking. Kwa hiyo parking ni nzuri kubwa tu, inatosha.
Kuna ghorofa 4 kwa ajili ya maegesho ya
Kuna ghorofa 4 kwa ajili ya
Ingekuwa hoteli ya mtu fulani angesema tunapoteza ghorofa ngapi kwa ajili ya parking?
magari tu. Ni vyumba hivyo unaweza kuweka babangu.
Tuweke vyumba.
Bana, wasikilizaji wetu, mabibi na mabwana, asanteni sana. Tulikuwa naye Bridget Alfred, mkurugenzi wa masoko kutoka Johari Rotana, Dar es Salaam. Thank you so much for having us.
Thank you. It's been a pleasure having you guys around.
It's been a high